Naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisheni wote katika shughuli yetu ya leo, siku ambayo tumekuunganika hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi mchezo wetu wa mbio za baiskeli za kimataifa kwa ajili ya kuadhimisha na kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Kwa majina naitwa Kisembo Ronex Tendo, ni mkurugenzi wa Afrika Mashariki Fest, natokea nchini Uganda na nafurahi sana kuwepo hapa nchini Tanzania. Waandishi wa habari, naombeni niende straight kwenye tukio lenyewe. Mchezo wetu wa mbio za baiskeli za Tanzania International Cycle Tour unatarajia kufanyika kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 7 mwezi Disemba mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nia na madhumuni ya mchezo huu ni kusherehea, yani kujumuika na Tanzania kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, tukitambua mchango wa Tanzania kwenye Tanzania iliyotoa kwenye kipindi cha kupigania uhuru na ukombozi wa nchi za Afrika. Rasmi naomba niendelee kwamba tunatarajia mpaka sasa nchi 12 ambazo zimesha confirm kwamba zitashiriki mashindano haya, na wageni wetu wanatarajia kuanza kuwasili nchini tarehe 28 hadi 29 mwezi Novemba. Nchi ambazo tayari tunazo kwenye listi yetu ni nchi za East Africa, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, tunayo South Africa, tuna Zambia, tuna USA, yani kutoka nje tuna Netherlands, kuna wachezaji kutoka Italy, Sudani ya Khartoum pamoja na DRC. Nchi zingine zinazidi kujiandikisha mpaka tutakapofunga registration tarehe 20 ya mwezi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, michezo yetu itakuwa ni na takriban kilomita 555 ambazo zitachezwa ndani ya siku 5, na tutakuwa na mchezo wa uzinduzi visiwani Zanzibar tarehe mosi Disemba. So kwa hiyo wageni watakapofika tarehe 30, 28, 29 tutaenda Zanzibar tarehe 30. Na naomba nitumie nafasi hii kushukuru serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Waziri Mheshimiwa Tabia Maulid kwa mapokezi mema waliotupatia na kwa mchango ambao wameahidi kwamba wageni wetu watakapokwenda Zanzibar kila kitu kule watakisimamia wao ili kuwapa wageni ile tunasema unforgettable experience, yani waweze kufurahia ujio wao na ugeni wao nchini Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutacheza pale uwanja wa Amani tarehe mosi. Baada ya kucheza huo mchezo tutarejea Dar es Salaam jioni ya tarehe mosi. Tukirejea Dar es Salaam tutakuwa na makambi yetu. Naomba nitumie nafasi hii kushukuru pia uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumeomba viwanja pale TTCL Makumbusho kwa ajili ya kuweka makambi ya wageni. Safari hii tutakuwa wageni wetu wote wanalala kwenye mahema, yani camping experience, kwa sababu tunaenda kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo tutarejea tarehe mosi baada ya kucheza mchezo. Tukirejea tarehe mosi, tarehe 2 ni siku ya mapumziko. Hiyo siku ya mapumziko tunatarajia kuwa na kitu tunaita demo ride. Tutaanzia pale kwenye kambi letu, tutembelee makao makuu ya utalii Tanzania, yani TTB, Utalii House, tukiendesha baisikeli zetu na kuhamasisha wananchi wa Dar es Salaam kuweza kujua kwamba kesho yake kuna shughuli kubwa inayofanyika.
Kwa majina naitwa Ismail Mpinga, natokea Air Tanzania kama meneja mauzo. Kutokana na ukubwa wa shughuli yenyewe, idadi ya watu ambao watakuja kutoka nchi mbalimbali pamoja na ndani ya nchi, sisi kama shirika tumejitolea kudhamini hili tukio kwa sababu ya shughuli zote za movement za abiria.
Kwa kuongezea, Air Tanzania sasa hivi inaenda Entebbe, tutaenda Nairobi kuanzia tarehe 26. Tumeshaanza kwenda Bujumbura. Kwa hiyo wale washiriki wote ambao watatoka kwenye hizo nchi watatumia shirika letu kuja hapa. Na safari za ndani pia tunaenda Mtwara, tunaenda Zanzibar. Kwenye ratiba nadhani mmesikia tutaenda hiyo mikoa. Kwa hiyo Air Tanzania itasaidia katika movement kwenda hiyo mikoa. Kwenye upande wa malipo tuna huduma inaitwa Kibubu. Kwa wale ambao watakuwa wanadunduliza polepole wanaweza wakatumia huduma hiyo mpaka pale watakapojazilishia huduma zao za usafiri. Pia tuna huduma nyingine inaitwa Frequent Flyer Program. Huduma hii ni kwa wale ambao ni wasafiri wa mara kwa mara, wanapata points. Zile points wanaweza wakatumia baadaye kwenye kuongezea kwenye tiketi zao, kwenye kuongezea kwenye mabegi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, sisi kama shirika la anga tuko pamoja na tunawakaribisha kwenye safari zetu zote za ndani na nje ya nchi.
Kwa upande wetu sisi Red Cross tunashiriki kampeni hii ya kuthamini mchango wa Tanzania bara katika ukombozi wa nchi za Afrika kwa kufanya mambo makubwa ambayo amekwisha yataja, lakini naomba niyafafanue zaidi. Jambo la kwanza, ikiwa ni huduma yetu na jukumu letu kubwa, ni jukumu letu la kutoa huduma ya kwanza kwenye mikusanyiko mikubwa na pia kwenye maeneo ya mahala pa kazi. Nitamuita mwenzangu afafanue vizuri zaidi ya eneo hili la kutoa huduma ya kwanza mahala pa kazi. Jambo la pili, kama wote tunavyojua, sasa hivi nchi yetu na dunia iko kwenye jambo kubwa zaidi la mambo ya Uviko 19. Sisi Tanzania Red Cross tuna jukumu kubwa ambalo tumeshirikiana na tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Afya na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kuhamasisha Watanzania wenzetu waendelee kuchukua tahadhari, lakini pia wajitokeze kwenda kuchanja chanjo ya Uviko 19. Kwa hiyo kwenye maeneo yote ambapo hii timu na washiriki watakuwa wanalala, wanaweka camp, tutakuwa tunatoa huduma hiyo, na pia kwa kushirikiana na vituo vya afya vya maeneo husika tutaendelea kuwashawishi wananchi wapate chanjo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati Tanzania bara tukielekea kutimiza miaka 60 ya uhuru, Just Fit tunajivunia kuwa wadhamini wakuu wa mashindano haya ya kimataifa kuendesha baiskeli. Tulipoletewa wazo hili hatukujiuliza mara mbili, kwani ni jambo kubwa na ni sifa kwa taifa letu, kwani tunaona rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akijitahidi kuboresha diplomasia. Kwetu sisi Just Fit tunachukulia mbio hizi kwa upekee, kwani zinaitangaza Tanzania kimataifa pamoja na kuonesha vivutio vya utalii maeneo yote ambayo mbio zitapitia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa wewe ni mwanamichezo mahiri pia. Tumefanya utafiti wetu hususan kwenye mchezo wa volleyball. Hivyo basi leo hii Just Fit tumekuandalia pia kazawadi kadogo kwa ajili yako kama sehemu ya Just Fit ya kuunga mkono mchezo wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine ninakushukuru sana kwa kuwa nasi.
Ni jambo jema kuona kwamba tasnia ya michezo inavuka na mmoja wa watu ambao anapush kufanya hiko kitu ni mwanamke, na hii inakwenda katika hatua nyingine kuonyesha kwamba maduka mengi yalikuwa yana vitu vya vifaa vya michezo hususan mpira wa miguu, lakini tumeweza kuona kwamba Just Fit wameweza kuwa na tofauti. Nizungumzie tu kwa udogo kwa sababu naamini kwamba waandishi wa habari ambao wamefika hapa wameweza kuchukua muda wao mkubwa sana wakati taifa likiwa leo hii lipo katika zile siku mbili tatu kabla ya timu yetu ya taifa kuelekea katika mchezo muhimu dhidi ya Congo DRC. Najua kwamba mmechukua muda wenu kuja hapa na bado mna kibarua cha kwenda live kuweza kuhakikisha kwamba mnawahabarisha wana Afrika Mashariki na kwinginepo kuhusiana na tamasha hili kubwa ambayo itafikia kilele chake tarehe 9 Disemba. Kama Azam TV tuliweza kuwa na Mashariki First miaka mitatu iliyopita na kuweza kufanya hatua ambayo ilimalizikia hapa Dar es Salaam na kuweza kujifunza yale ambayo yanapaswa kufanyika. Kwa hiyo kwa niaba ya Azam TV Management Azam TV ambayo kwa mara nyingine tena imeenda katika sehemu nyingine ya kudhamini mchezo mwingine. Mtarajie kuona ubunifu, production ya hali ya juu eneo kwa eneo, na ukitilia maanani kwamba hii tour nzima itakuwa inazungumzia au kuangaza katika masuala ya utalii. Kwa hiyo tutaweza kutangaza utalii wetu na watu kuweza kufikia katika maeneo haya. Mimi huwa sio mzungumzaji sana nikikaribishwa katika mambo kama haya.
Ni waalikwa, wadau mbalimbali ambao mmeshiriki katika kuandaa uzinduzi huu wa haya. Hii ni tamasha, sio mashindano, ni tamasha haswa la Tanzania International Cycle Tour. Bila shaka nimepatia. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa ajili ya tamasha hili ambalo najua litakwenda kufana sana. Litaenda kufana kwa sababu mimi ninaona kwamba lina maslahi makubwa sana kwa upande wa serikali. Maslahi yenyewe ninayoyaona huku tunavyoenda kusherehekea miaka 60 ya uhuru, nimeweza kuona kwamba linakwenda kutukumbusha sisi Watanzania na majirani zetu wote wanaotuzunguka na Afrika kwa ujumla, mchango wa Tanzania katika ukombozi wa bara la Afrika kutoka katika makucha wa koloni na mabeberu. Hiyo ni moja nimeona, lakini pia haya hii tamasha linaanzia Zanzibar ambako na kwenyewe ni sehemu ya kihistoria ya uhuru wetu na sehemu ambako ustaarabu mkubwa umeanzia wa kisasa na kusambaa Afrika Mashariki na Kati kote. Tunaamini kabisa hili pia linaenda kututangaza vivutio vya utalii tulivyo navyo kama nchi. Kwa hiyo tuna maslahi makubwa katika hilo. Niwapongeze sana wakiwemo Just Fit ambao wametoka kuzungumza hapa, na pia nimeona kwamba tunavyoenda kuinadi nchi pia tunaenda kupeleka ujumbe kwa wananchi, kuunganisha wananchi, mbali na kuhamasisha ule umoja wa kitaifa na kuhamasisha upendo, kwa sababu michezo inaunganisha watu, ambapo ni kitu ambacho serikali inakitetea, ni kitu ambacho serikali ina advocate. Kwa hiyo tunaamini tunapoenda kuunganisha watu, nimeambiwa kuwa hapa pia tunaenda kuhamasisha suala la afya, tunaenda kuhamasisha wananchi mbinu mbalimbali za kupambana na uviko 19. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hapa napo serikali inaenda kunufaika na nchi inaenda kupata manufaa tunavyoenda kujitangaza, na pia tunakwenda kupambana na zile tabia bwete, yani zile za kukaa na manyama uzembe bila kufanya mazoezi, bila kujishughulisha. Basi wadau mmetuwezesha kwa hili, tunaamini kabisa kwamba tunakwenda kuvuvia yale mawazo tena ya Watanzania wale ambao walikuwa wamesinzia kidogo, waamke kwa ajili ya kujishughulisha na kuweka miili yao sawasawa kabisa, kuondoa yale magonjwa yasiyoambukiza yanayotokana na tabia bwete za kukaa bila kujishughulisha. Kwa hiyo hili vile vile mmeenda kuvuvia masuala mazima ya uzima na afya ya mwananchi. Tunapoenda mbele ya ile miaka 60 ya uhuru, basi tunaingia tukiwa tuna afya tele na uzima. Lakini pia nimeambiwa kwamba kutashiriki katika tamasha hili waendesha baskeli, cyclist wa kimataifa kutoka nchi mbalimbali ambao bado nimeona na wengine bado wanaendelea kujiandikisha. Kwa hiyo ni wazi kwamba mbali na kututangaza kimataifa, pia tunaenda kujenga jina zuri, na wale watu ambao walikuwa hawaijui Tanzania, hawajui mlima Kilimanjaro unakaa wapi, wataona, watakuja hapa na watapata ukweli halisi.
Ya